Na vile vile ninasimamia kitengo kingine ambacho ni cha Tanzania Episcopal Conference Bonded Warehouse namba 510. Kampuni hii inafanya kazi sambamba na idara ya Caritas Tanzania ambayo ni chombo kinachosaidia Kanisa Katoliki katika uingizaji na usafirishaji wa mizigo inayoletwa hapa Tanzania kwa ajili ya kusapoti uinjilishaji na uenezaji wa Injili Tanzania na vile vile huduma za jamii zinazotolewa na Kanisa Katoliki hapa Tanzania. Chombo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwa Kanisa Katoliki la Tanzania na pia kwa watu wengine. Ni chombo ambacho kinasimamia uingizaji na usafirishaji wa mizigo ambayo ni magari, vile vile makonteina ya vifaa tiba na mizigo mingine midogo midogo ambayo inaletwa kutoka nje ya nchi. Tunafanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam, vile vile tunafanya kazi katika bandari ya Mombasa na viwanja vya ndege vya Julius Nyerere International Airport, kiwanja cha Kilimanjaro International Airport kilichoko Moshi na vile vile kiwanja cha ndege kilichoko Mwanza. Kazi kubwa inayofanywa na kitengo hiki imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa kanisa, hasa ukizingatia vifaa vingi vinavyoletwa na kanisa pengine vinahitaji kuwa na msamaha wa kodi. Kwa hiyo vinapofika vinatunzwa hapa Baraza la Maaskofu katika eneo tunaloitwa Tanzania Episcopal Conference Bonded Warehouse namba 510 ipo kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Na huduma hii pia inafunguliwa kwa watu wengine ambao wanahitaji, wana kanisa na watu wa madhehebu mengine kwa ajili ya kupata huduma hii. Huduma hii ni ya msingi kwa kanisa kwa sababu kanisa ni changa, linahitaji kupata vitendea kazi, linahitaji kupata vitu ambavyo vitawafikia walengwa kwa urahisi zaidi. Hii ni nafasi mingine tunatoa wito kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambayo hii kampuni ni chombo chao, kualika mapadri, vile vile kualika taasisi za kanisa kupitia yale ambayo wanaelekezwa watumie chombo hiki kwa ajili ya kuweza kuingiza mizigo yao, kwa sababu huduma inayotolewa ni huduma nzuri, na vile vile tunajitahidi kuokoa gharama na tunahitaji kufanya huduma hii iweze kuwafikia walengwa kwa haraka kwa vitu wanavyovileta. Napenda pia mwisho niweze kuchukua nafasi kwa niaba ya timu nzima ya wafanyakazi wanaofanya katika kitengo hiki cha Caritas Clearing and Forwarding Agency pamoja na vile vile na kitengo kizima cha Caritas Tanzania ambacho ni kitengo mama. Hii ni sehemu ya kitengo cha Caritas Tanzania kupitia mwenyekiti wetu ambaye ni Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, mwenyekiti wa Caritas Tanzania, pamoja na wadau wote. Tunapenda tuwashukuru kwa namna ambavyo mmeshikamana nasi kwa mwaka mzima. Tunapenda tuwatakie heri ya Krismasi na vile vile tuwatakie mwaka heri wenye mafanikio. Mungu awajalie baraka, afanikishe mipango yenu na zaidi awajalie yale mnayoyatarajia yaweze kufanikiwa.